Umeona amekaa chini tu. Ameguswa na nani maskini ya Mungu tu.
Kwa amejivunja.
Yeye kajivunja zile mbinu shekhe. Umeelewa? Amepima upepo, amepima maji, amepima haya maji yameingia.
Marefu.
Umeelewa sijui? Haya maji kikina kikingi. Au sio bana, kama bahari basi bahari ya nje. Umeelewa kona yangu? Hapa mimi mwanangu mikono juu na achana nao, maisha yanaendelea. Akatoka nje, akaingizwa yule. Umeelewa? Ameingizwa yule mchezaji wao nani? Ameingizwa asiocheza yule kalabusi nani, mchezaji achezi kila siku.
Karamosi Chamo Kalabu.
Kama amekuja kula pension wachezaji. Umeelewa sijui? Lakini kila hawachezi maskini ya Mungu akina Chamo hawa. Kila siku hapo nje. Umeelewa sijui? Yupo kama yule mchezaji aliyotoka Kongo wa wapo zake yule nani? Kuna mchezaji wa kula anaitwa sijui Kanga nani sijui. Mchezaji toka amekuja.
Ikangalombo.
Au maskini toka amekuja mchezaji kila siku anakula pensheni. Yuko juu maskini.
Yule wanasema fitness hana.
Sasa ulimsajili wa nini?
Bado.
Mchezaji ana fitness, wewe umemsajili wa kazi gani?
Kwenye kikosi taratibu.
Kuna kikosi gani? Tumuone basi hata dakika 15 anapewa au mbili. Maka hata dakika 2 za kugusa picha apewe. Umeona kuna mtoto mmoja kwa Arsenal yupo nani yuko Ulaya kwa ametoka Arsenal ameenda Manchester. Anaitwa Obi sijui Obi anaitwa Chino Obi sijui. Mtoto mdogo ana miaka 17. Kocha wake Manchester japo mbovu lakini alimpa hata dakika 2 akaingia uwanjani akagusa pichi. Wewe leo Ikangalombo umewahi kumuona? Hata kwa ni mmoja kwanza kwamba Ikangalombo akituza mpira atuza hivi, wewe umewahi kuona?
Kwani mna hamu ya kumuona?
Hatuna hamu ya kumuona, tunazo haonekane jamani, lile alifichiki kama pembe la ng'ombe lionekane.
Mtakutana naye lakini.
Kunani? Sisi tumekutana naye akina Aziz Ki Stefani. Huyo Ikangalombo nani? Baba Mobeto. Tumekutana naye sisi Baba Mobeto. Muulize kilichomkuta kitu gani? Muulize kimemkuta nini? Tumemnyosha si pale Azam Complex. Kwa hiyo sisi hatuna mbambao wa mtu yote. Ila leo Simba leo washukuru sana kocha wetu kuchelewa kufanya sababu. Diakite ni mchezaji ambaye sasa hivi anaenda kwenye piki ya hali ya juu. Cheickna Diakite anaenda kwenye piki ya hali ya juu. Sijui umeelewa sijui. Angeingia Diakite kwenye dakika angalau kwenye 65 pale. Diakite na Zidane Sereri Zizu.
Tayari wa watu.
Kunia zamu hizi usajili atufanyia nani maskini ya Mungu? Mbona mtu mtaalamu?
Bwana, umeiona ile cross ya Feisal sasa?
Sio cross tu. Kwanza ile usite cross hii.
Ni nini ile sasa?
Ukiita cross maana yake cross ile kama yani ukisikia cross maana yake mpira huo cha wote. Hata upata na upate. Umeelewa sijui? Yaani kama unalitupa, kama unaenda kulitupa embe Kariakoo, hata gari daka ndo lake. Ile haiitwi cross, ile inaitwa pinpoint pass.
Hatari.
Umeelewa? Pinpoint analengwa mtu, pasi inatembea.
Kibao kata hicho.
Angalia kwenye kamera za Azam TV. Mimi nakwambia soma sasa kwa sababu mimi nimeangalia pale kuna nini, nilikuwa nipo live kule kuna hii Azam Max. Pasi inatembea juu, inamfuata Zidane Sereri. Pasi ina jina Zidane Sereri. Zidane Sereri. Zidane Sereri. Sijui umeelewa?
Inamkuta.
Imemfika mwenyewe Zizu. Amemaliza shughuli mapema kabisa maskini ya Mungu. Yaani kocha wetu Nasri Tausi anawahunia, anahurumia mechi eti waliotufunga goli mbili maskini ya Mungu Fadlu hadi shangilie. Unataka kushangilia kwa Azam FC?
Sasa anaongoza.
Anaongoza nini?
Lazima atie hamasa.
Mbona sisi tumeshangilia? Mbona sisi tumeongoza? Kocha wetu hajatuambia tushangilie daktari. Wale ndio makocha waliokuja kupandisha CV kwenye nchi hii. Na ndio maana na CV yake itapanda. Kwa sababu gani? Kila siku mbeleko unaziona. Umeona sijui? Kila siku anabebwa CV. Kocha yule atapandisha tu CV, akipandisha CV yatakuwa kama kocha mwenzao yule.
Nani?
Yule alokimbia kule akasema jamani mimi kwanza kesho timu sitaki. Kapata timu. Umeona si? Maana CV yake itafanyaje? CV ishakuwa. Ndio kinachotokea hii.
Okay. Basi sawa. Kwenye mchezo wa leo pengine tunaweza tukasema Ahmed Arajiga ndio man of the match.
Ahmed Arajiga sio man of the match. Ahmed Arajiga anachokifanya sasa hivi, kwanza pepo haipo mbali na yeye. Pepo haipo mbali na yeye. Kwa sababu gani? Ahmed Arajiga ameacha kula mali za dhuluma. Ameacha kula mali za watoto yatima. Anaacha mpira uchezwe. Anaacha anayeweza ashinde. Umeelewa sijui? Ahmed Arajiga kwenye kashfa zote za Simba msimu huu kwa kuwabeba, kuna mtu anaitwa Kefa Kayombo, mashine ya kazi hiyo. Huyo huyo refari baba utafikiri dereva basi ya Simba. Kila sehemu refa huyo huyo, refa huyo huyo, kila sehemu refa huyo huyo. Umeelewa sijui? Ahmed Arajiga vitu vile ameacha kula vibudu maskini ya Mungu. Ahmed Arajiga ana swali. Ahmed Arajiga sababu ukiona naye Ahmed Arajiga ana sigida, sigida inawaka. Umeelewa sijui? Ana taa ya peponi Ahmed Arajiga. Hataki kula vibudu, ndio maana anapoona hii penalti anatoa. Anapoona hii foul, mimi nikwambie angekuwa refa mwingine, nisikilize kwa makini. Kuna foul moja ile inaitwa technical foul. Pale hata mimi mchezaji wangu Yoro Diaby siwezi kumlaumu. Alifanya blunder, umeelewa sijui? Ateba akachukua ule mpira. Au sio bwana? Steka nginja nginja, steka alifungi.
Mpaka penalti linakosa, eti ndio striker hiyo. Umeelewa? Yaani wewe na golikipa ufungi goli. Umeelewa? Ameuchukua ule mpira. Alipochukua ule mpira, aenda kutushambulia, manake Yoro ashakuwa yupo nyuma. Yoro akatumia tekniki na uchezaji mkubwa, uchezaji wa kimataifa. Yoro Diaby mchezaji wa Mali yule amecheza national team Mali. Yeye anazima stopa kipa wake Diarra. Umeelewa sio? Akafanya nikwambia kitu kinaitwa technical foul. Akafanya sliding tackle, akacheza mpira lakini akamcheza na nani? Akamcheza na nani? Akamcheza na Ateba. Kama ingekuwa refari mwingine nchi hii, kama angekuwa Eli Sasi, angekuwa Kefa Kayombo, maskini ya Mungu pale sisi ilikuwa ina lilahi wa ina lilahi rajiun. Ngoma ilikuwa inawekwa katikati pale kwenye kile kitobo cha katikati pale. Ngoma ilikuwa inawekwa pale. Umeelewa sijui? Lakini yule nimekwambia refa mwenye taa ya peponi akasema hii hapa ni faulo ya kawaida tu. Hili hapa sio mpigeni tu faulo. Umeelewa sijui? Wameenda wamepiga faulo maskini ya Mungu, lakini uwanja mzima ulikuwa una force ile iwe nini? Iwe penalti. Na hizi timu zimeshazoea kubebwa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo vitu kama vile wakiviona, wanakuwa wanalazimisha vile vitu vya nini? Viwe faulo tena wapewe penalti kuzoea mbeleko. Na mimi nakwambia Simba sasa anaenda watu wake amemvaa Almasri. Almasri amebadilisha kocha. Umeona sijui? Almasri amebadili nani? Amebadili kocha. Maana yake Almasri anasuka booster.
Okay.
Almasri anasuka booster. Simba akapata sare. Akapata sare angalau moja kwenye mtoano, Simba akapata sare. Nitakupa spika yangu ukasikilize muziki.
Vipi kikosi cha Azam tunaweza kusemaje kutokana na matokeo ambayo yalipita, lakini sasa hivi mmeweza kuigomea Simba kupata pointi tatu muhimu katika dimba la Mkapa?
Sisi hatujaigomea Simba. Simba ndo ametugomea sisi.
Yaani Azam
Umeelewa mwandishi? Sisi hatujaigomea Simba, ila Simba ametugomea sisi. Kwa sababu hii mechi leo tulikuwa tunashinda sisi. Sisi ndo tumetengeneza nafasi nyingi za magoli kuliko Simba. Kwa hiyo Simba wao ndo wametugomea sisi. Kwa hiyo semeni Simba ndo ameigomea Azamu, sio Azamu kuigomea Simba. Haiwezekani sisi tuwe na kikosi ambacho kina gharama kubwa, kina kikosi cha fedha nyingi, tujogomewa na kikosi cha shilingi 200. Wewe ulisikia wapi timu inasajiliwa? Wewe mtu anasajili timu kikosi kizima kwa dirisha moja. Hiko kikosi si wachezaji wa shilingi 200 200 hao. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sisi semeni Simba ndo ameigomea Azamu, sio Azamu kuigomea Simba.
Kwa maana mmekataa kuwa tawi la Simba.
Tumekataa?
Kuwa tawi la Simba.
Sio tumekataa, tujawahi. Sisi Simba ni miongoni mwa watu wa Tengeru kwetu sisi. Umeona? Unajua nyinyi mpira mfuatilii. Simba sisi tumeshamnyoosha vibaya mno. Umeona sijui? Simba shalia sana kwa ajili ya Azamu. Nyinyi mnasemaje maneno hayo nyinyi? Mara ngapi? Mara ngapi yani?
Amri Kiemba aliongea, Amri Kiemba kwamba Amri Kiemba
Astaghfirullah. Huyo unomtaja, huyo unomtaja tena mwanangu. Wewe ndio umegusa ndipo.
Amri Kiemba alizungumza kwamba
Amri Kiemba amecheza mechi mbili tu akiwa na Azamu. Si umeelewa? Amri Kiemba amecheza mechi hizi mbili tu. Maneno yale ya Amri Kiemba angeongea John Bocco ingekuwa kweli. Maneno aliongea Amri Kiemba kama aliongea Dube. Ameshapewa pesa au sio bwana? Mfuko shajaa anakuja kuikashifu Azamu. Si umeelewa? Huyo Kiemba unamsema huyo amecheza Azamu mechi moja tumewakapua, mechi moja sare. Anasemaje sisi tawi la Simba?
Yeye anazungumza maisha ndani ya Azam.
Wanakosa mada, wanakosa mada.
Yeye anachozungumza kwamba sio kucheza mechi, maandalizi ya mechi za wakati ule.
Maandalizi gani anataka yeye? Kuna siku Angeleta ushahidi kwamba Azamu na Simba tulienda kucheza posho ikawa hakuna mechi fulani, angesema maneno hayo.
Anasema ilikuwa kitonga.
Lakini kuna mechi na Yanga tulienda kucheza tukaambiwa posho bilioni 1, ndio tungesema maneno hayo sahihi. Lakini Dube amenunuliwa bwana wewe kama kijoti tu.
Prince Dube naye aliongea pia.
Dube kanunuliwa. Umeelewa sijui? Dube ameshawishiwa.
Kanunuliwa na nani?
Umeelewa?
Kanunuliwa na nani?
Kashawishiwa na watu bana, nenda kaongea maneno haya. Umeelewa sijui? Kama angekuwa maneno haya, mbona kuongea kipindi kwa pale pale Azamu? Ameenda kununuliwa na watu. Dube hawezi kuongea vitu kama vile. Umeelewa sijui? Ndio maana chuma imenasia. Magoli yananunuliwa kila siku magoli. Magoli ya kununuliwa ndio anafunga Dube safari. Afunga magoli. Dube anafunga magoli, magoli ya vichwa hata anafunga Dube, mabeki hawaruki. Kwani nyinyi hamuoni? Mabeki hawaruki, mabeki wanasimama kama mlingoti. Beki kama stimu wa umeme. Ndio Dube anafunga goli.
Kwa Azam familia nani? Familia yake nani? Yanga, Simba?
Mamelodi, maana ndio mabosi wenzetu. Sisi kama familia ni Masandawana.
Kwa hiyo tukasema Azam Azam ni kama taifa liko huru.
Masandawana. Ndio matajiri wenzetu. Hatuwezi kuwa na urafiki na wewe. Wewe ulisikia wapi kuna urafiki wa maskini na bosi? Bosi na maskini anakuwaje tajiri? Unakuwaje marafiki? Ukiona hivyo wewe maskini unaenda kutolewa, utatolewa kisuo, utatolewa tu sadaka. Utajiri wa maskini na bosi haupo. Simba maskini, Yanga maskini, Simba bosi. Tunakuwaje na undugu nao?
Twende na Jibril Sira pamoja na Zidane, kitu ambacho amekifanya.